Maafisa wakuu wa usalama kutoka Marekani, Japan na Korea Kusini katika taarifa yao ya pamoja wamesema wanajadili kukarabatiwa kwa mazoezi ya kijeshi ili kuzuia kujibu vitisho vya makombora vya Korea Kaskazini. Mapema siku hiyo, vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini viliripoti kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliongeza jaribio la kwanza la kombora la aina mpya ya Hwasong 4-18 la balistiki ya kimabara. Pande hizo tatu zilijadili kuratibiwa kwa mazoezi ya ulinzi wa makombora na mazoezi ya kupambana na manuari ili kuzuia na kujibu vitisho vya nyuklia na makombora ya DPRK kwa maana ya Korea Kaskazini, na kujadili kurejesha mazoezi ya pande tatu ikiwa ni pamoja na kuzuia baharini na mazoezi ya kupambana na uharamia ili kudumisha amani na utulivu katika eneo hilo kwa njia ya bora zaidi. Taarifa hiyo iliyotolewa baada ya mazungumzo ya pande tatu za ulinzi huko Washington siku ya Ijumaa ilisema. Katika taarifa hiyo ya pamoja iliyotolewa na msaidizi wa waziri wa ulinzi wa Marekani katika masuala ya usalama ya Indo-Pacific, Ely Ratner, mkurugenzi mkuu wa sera ya ulinzi ya Japan Masuda Kazu na naibu waziri wa sera ya kitaifa wa ulinzi wa Korea Kusini Heo Tae-keun. Katika skrini ya runinga ambayo ilionekana ikiripoti kurusha kombora la Korea Kaskazini na picha za faili wakati wa kipindi cha habari katika kituo cha reli cha Seoul huko Korea Kusini katika siku ya Alhamis mnamo Aprili 13 mwaka huu, Korea Kaskazini ilirusha kombora lake lililotua kwenye maji kati ya peninsula ya Korea na Japan. Na hata hivyo imesababisha Japan kuamuru wakazi kwenye kisiwa kuchukua makazi kama tahadhari. Agizo hilo limetolewa na mamlaka katika nchi hiyo ya Japan. Korea Kaskazini imefichua uzinduzi wa kombora lake jipya, kombora ambalo kwa namna moja ama nyingine halikuwahi kuzinduliwa hapo kabla. Hata hivyo, hii ni kutokana na kile ambacho Korea Kaskazini ilidai ni katika kulipiza kisasi kutokana na mazoezi makali ya kijeshi yanayofanywa na Marekani na Korea Kusini. Lakini wakati huu nchi tatu, Korea Kusini, Marekani pamoja na Japan, zinataka kuanzisha mazoezi mengine. Sasa ni wakati ambapo kama ilivyosema Korea Kaskazini kupitia kiongozi wake Bwana Kim Jong Un kwamba mazoezi wanayoyafanya Marekani, Korea Kusini pamoja na Japan yanatishia usalama wake, na hivyo atafanya majaribio ya makombora yake ambayo yametengenezwa katika miaka ya hivi karibuni. Vikosi vya anga vya Korea Kusini na Marekani viliripotiwa kufanya mazoezi ya pamoja yaliyohusisha mashambulizi ya kimkakati kwa kutumia makombora ya B-52H ambayo yana uwezo wa nyuklia kufuatia kile kilichofanywa na Korea Kaskazini. Uzinduzi wa kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini la ICBM, ambapo kombora hilo lilirushwa kuelekea bahari ya Japan, liliruka karibia kilomita 1000 sawa na maili 621 na kutua njia ya eneo la kipekee la kiuchumi la Japan. Uzinduzi huo ulifanyika baada ya mamlaka ya Japan kutoa amri ya kuwahamisha wakazi wa kisiwa cha kaskazini mwa Japan cha Hokkaido, jambo ambalo limeripotiwa kupelekea kusimamishwa kwa muda kwa treni za mwendokasi na usafiri wa barabarani kaskazini mwa nchi hiyo. Lakini wakati wa uzinduzi huo, baada ya kombora hilo kupiga katika eneo hilo la Hokkaido, wakazi katika eneo hilo la Hokkaido walianzisha maandamano kupinga kile kilichofanywa na Korea ya Kaskazini. Korea ya Kaskazini imefichua kuwa ilifanya majaribio siku ya Alhamisi kwa kutumia kombora lake jipya la mafuta la Hwasong-18 linalopitisha mabara, hali ambayo ililaaniwa na watu wengi katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya serikali viliripoti siku ya Ijumaa kwamba uzinduzi huo ulisimamiwa na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un na kusisitiza kwamba jaribio la kombora litasaidia vyema mkao wa taifa wa kukabiliana na mashambulizi. Hata hivyo, katika picha za uzinduzi huo zimeonekana na pia zinaonekana kuhusika kwa binti mdogo wa Kim ambaye ameonekana kwenye majaribio mengi ya awali ya makombora kuanzia mwaka uliopita na hata mwaka huu. Korea Kaskazini imerusha kombora la ballistic kuelekea bahari ya Japan. Hii inazidisha mzozo kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini, mzozo ambao pia Japan na Marekani wapo ndani yake. Lakini uzinduzi huo ambao umewakera sana Marekani umeifanya nchi hiyo kuitisha mazoezi mengine ya kijeshi ya pamoja ya nchi tatu.
Lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanajilinda vema na kile kinachofanywa na Korea Kaskazini. Hata hivyo, bado pale ambapo wanapofanya mazoezi yao ya kijeshi ni wakati ambapo Korea Kaskazini nayo inajibu vilivyo, na hii inasababisha mzozo huo kuwa wa kila siku, mzozo ambao hauishi kila kukicha. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi.